Na mtazamaji, nao wandani wa Rais William Ruto sasa wanadokeza uwezekano wa kukarabati matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2027 pili kumhakikishia Rais Ruto muhula wa pili. Wabunge hao wanasema kwamba haitawezekana kwa Rais Ruto kuhudumu kwa muhula mmoja pekee, kwani watahakikisha ameshinda. Na kama anavyoarifu Emmanuel Too kwamba rais amepuuzilia mbali kauli hizo, akisema kwamba jitihada zake ni za kutekeleza ahadi zake kwa Wakenya.
Wangwana wa Kapseret, mjambo.
Ni hoja ambayo imeendelea kuibua mihemko kote nchini, viongozi wanaomuunga mkono Rais William Ruto haswa kutoka katika ngome yake ya Bonde la Ufa wakisema Rais Ruto atashinda kwenye kivumbi cha urais cha mwaka 2027 kwa vyovyote vile. Wakiongozwa na mbunge wa Kapseret Oscar Sudi, viongozi hao walisema watafanya ukarabati wa kura iwapo watalazimika kufanya hivyo ili kumpa Ruto ushindi na muhula mwingine wa urais.
Hii Kenya hakuna rais ameenda kwa miaka 5. Kwani huyu ndiye atakuwa wa kwanza? Kama tunafanya nini? Kama tumelala wapi? Kama nini imefanyika? Kwani hii Kenya ni yenu?
Akot ngomanyi kurainik kinyiti.
Hoja ambayo Jumapili ilitiliwa mkazo na wabunge zaidi wa chama cha UDA waliozungumza katika kanisa la Kiamunyi AIC Rongai, kaunti ya Nakuru.
Na hakuna serikali ilichaguliwa 3 years after leadership haijaitwa one term. Waliita ya Moi one term ikakuwa 24. Hii ya William Ruto ndio mnaona inaweza kuwa one term.
Ile watu wanaongea hapa wanasema, oh, ati Ruto must go. Ruto anaenda wapi? Ruto ni 32 na pengine tuendelee kidogo.
Hata hivyo, Rais Ruto aliyehudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la United Pentecostal Church Westlands jijini Nairobi alipuuzilia mbali hoja hiyo, akisema ajenda yake kuu kwa sasa ni kuchapa kazi.
Kuna watu wanaongea mambo ya one term, two terms, three terms. Mimi nataka niwaambie, mimi pale nyuma kuna watu hata hawakufikiria nitakuwa na any term. Kuna kazi Mungu amenipatia nifanye Kenya hii na nitafanya.
Saizi Ruto 2 years mnataka kuwa umetengeneza hiyo barabara surely. Simpatie time ng'ang'ane nayo 2 years out of a 60-year problem. I think we've been very unfair on you, Your Excellency.
Rais Ruto aliandamana na wabunge na wawakilishi wadi kadhaa wa chama cha ODM katika kaunti ya Nairobi walioendelea kushabikia serikali ya muungano. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.